Firdaus, hebu nisikilize vizuri tena kwa makini. Kuanzia hivi sasa sitaki kumwona rafiki yako Jaki humu ndani mwangu. Naomba umuondoe.
Nini shida mama tena? Kafanyaje?
Hivi ina maana wewe hujui kama Jaki anavuta sigara? Hujui kama Jaki anakunywa pombe? Isitoshe anataka kuniharibia familia yangu. Jaki anataka kuharibu ndoa yangu. Kwa nini lakini? Ndio nataka kusema yote hayo hayajui. Nilishakwambia toka awali kuhusu tabia zake. Ukaniambia utalifanyia kazi. Najua hukulifanyia kazi. Unamfumbia kwa sababu rafiki yako, si ndio?
Mama, kuwa na amani. Jaki namtoa leo leo. Leo leo Jaki namtoa. Kuwa na amani mama yangu. Maana toka kaingia humu ndani imekuwa tafrani. Na kuahidi sitolifumbia macho.
Alafu kama unasoma chuo soma, tabia yako ya kuokota marafiki unaleta humu ndani iwe mwanzo na mwisho. Sitaki marafiki zako kuwaona humu ndani mwangu. Nadhani umenielewa.
Jaki toka kaja humu ndani kila wakati sina amani. Jaki, Jaki, Jaki. Jaki huyu Jaki gani kama jini? Jaki, Jaki rafiki yangu. Nakuita rafiki yangu mara tatu. Naomba kitendo ulichokifanya sijakifurahia. Unawezaje kutukana na mama yangu kiasi kile kwa kushout? Eh? Jaki, wewe ni mtu wa aina gani? Unawezaje kugombana na mama? Eh? Unajua mama mimi atanifikiriaje? Atahisi kama mimi sisomi, mimi nacheza ni mjinga. Eh? Sijapenda. Jaki, wewe ni rafiki yangu. Tusije tukafika mbali. Huwezi kuishi humu ndani kama mtoto. Naomba uchukue kilicho chako uondoke kivizuri tu. Unanielewa? Huwezi kubishana na mamangu kiasi kile wewe Jaki. Yule ni mama, wewe ni mtoto. Unatakiwa ufuate vitu ambavyo mimi nafuata humu ndani. Kinyume na hapo, tutakutana chuo. Beba vitu vyako kivizuri tu, tutakutana hostel. Naomba. Sitaki Jaki ugombane na mamangu. Yule ni mamangu, amenilea.
Frida, usichokijua ni kwamba ugomvi uliotokea hapa si wa mama na mtoto. Wake wenza walikuwa wanagombana.
Jaki!
Unawezaje kunyanyua mkono wako na kumpiga mamako?
Jaki, usisubutu kuniambia hizo kauli.
Una akili timamu wewe?
Huwezi kuwa mamangu wewe.
Okay. Sasa unatakiwa kujua jambo kwamba mimi kuanzia sasa hivi ni mama yako na mmiliki baba yako pamoja na hii nyumba yote unayoiona hapa. Kwa hiyo kila kauli inayotoka kwako naomba iwe ya heshima.
Unajidanganya wewe. Huwezi kuwa mamangu. Jaki, unajidanganya na utaondoka humu ndani. Utaondoka. Huwezi ukanichezea mamangu kiasi kile. Umekuja ili uitawale hii nyumba? Haiwezi tokea.
Mamako kashanichanganya sana. Naomba nipumzike, sihitaji kelele.
We binti, unajua nimeshakuvumilia sana mambo yako. Yaani nimekuvumilia sana tu. Ila sasa hapa nilipofikia tena basi. Nachokuomba uondoke katika nyumba yangu. Sipendi matatizo.
Tena nakuomba sana yani.
Listen to me very careful, Grandma. Mtu pekee ambaye wewe una uwezo wa kumfukuza humu ndani ni mtoto wako peke yake na si vinginevyo. Hivi unatoa wapi jeuri ya kumfukuza mke mwenzio ndani ya nyumba?
Umeolewa lini? Au umejiozesha mwenyewe?
Sasa hauoni aibu kutikiswa na mtu ambaye hana ndoa ndani ya nyumba yako?
Sishangai kwa kuwa wewe ni huna adabu, mfedhuli, tena mshenzi wa tabia, na inaonekana hata familia yako ni washenzi huko ulikotoka. Kwa hata siwezi kukustajabia. Namstaajabu mtu mshenzi.
Well, bibi, mi naona tu niache kwa sababu unanipotezea muda, unanikatia steam. You just go. Ujisikii shida?
Steam ndani ya nyumba ya mwenzio. Afu kumbe ushajua mi bibi. Kwa nini basi unakosa hata chembe ya uoga?